Kwa kawaida bwana, tushazoea kuona watu tofauti tofauti wakifungua lebo za muziki na kusimamia wasanii wengine. Wengine kufungua maduka ya nguo na wengine kuwekeza kwenye biashara tofauti tofauti, ila hili limekuwa tofauti sana kwa msanii Harmonize. Tunaweza kusema kama baba kama mtoto. Alichokifanya Diamond Platnumz kufungua kituo cha radio na TV imefungua ukurasa mpya baada ya aliyekuwa msanii wake wa zamani Harmonize, Konde Boy, Jeshi, mtu mbovu kabisa, kufungua kituo cha redio na TV mkoani kwao Mtwara. Na tetesi zinasema, tetesi hizi zilivuma mwishoni mwa mwaka juzi, na pia watu wa karibu wa Harmonize wanakuambia bwana, hiyo radio na TV ambayo Harmonize anataka kufungua Mtwara sio mchezo, Wasafi kasoro. Umeona eh? Na mwisho wa mwaka juzi tetesi kama hizi zilikuwa nyingi sana, na hivi karibuni sasa ile jambo linaonekana kuwa very serious, very serious sana, na kuwa kuna watu ambao wapo karibu na Harmonize wanamsupport sana kwenye jambo hili la kufungua radio na TV, because atasababisha vijana wengi kupata ajira, na pia kama yeye nia yake ilivyokuwa kufungua milango kwa vijana wengine, basi ndio hivyo hivyo anataka kufungua milango kwa watu ambao wapo karibu yake. Sasa msanii huyu anaonekana kwamba anataka kufungua milango na kushika mikono vijana ambao wapo chini, au sio, na wanataka kujisaidia. Je, Harmonize atabaki kufungua Mtwara peke yake au na Dar es Salaam ndio kufungua na kukimbizana na sasa na baba yake wa zamani Diamond Platnumz? Mizigo ikawa mingi sana. Unajua tunapenda competition kama hizi ambazo sio za ugomvi, ila ni za kibiashara na kunyanyuana, right? Sasa Harmonize naona nguvu yake ni kubwa sana right now, na kuelekea mwaka huu mwishoni, kabla mwaka kuisha, basi inawezekana akafanya makubwa sana kwa tasnia ya media. Tunajua kwamba Harmonize ni msanii mmoja ambaye pia anakimbizana sana Diamond kwenye tuzo. Pia Harmonize ni msanii ambaye anakimbizana sana kwenye viewers YouTube huko, kwenye kupakua music, Boomplay, Audiomack, basi tafrani. Lakini sio ugomvi mbaya, ni ugomvi wa kibiashara na pia ugomvi wa maendeleo. Sasa tunataka tuone what next, au sio? So baki na sisi, this is Bongo Trend.